Mambo manne tumeyashughulikia hapa. Kwanza, leo tumetia sahihi mkataba ambao utatupatia dola 230 milioni ambaye ni karibu shilingi bilioni 31 katika kupanua sekta ya artists ama creative industry pale Kenya, ambayo itapatia vijana wengi nafasi za ajira. Jambo la pili, pia tumepata msaada ambayo inaitwa grant kwa Mwea Irrigation Scheme ambayo itasaidia wakulima wetu wa mpunga kuendesha kilimo hiyo kwa njia na taratibu ya sawasawa. Ya tatu, pia tumekubaliana katika kujenga barabara ambayo inaitwa dual carriageway kati ya Machakos na Emali ambayo pia itaunganisha Konza Technopolis pale baada ya Athi River. Vile vile tumekamilisha mazungumzo kuhusiana na mambo ya intelligence transport system ya city yetu ya Nairobi. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tutapata msaada ya bilioni karibu 25 itakayotusaidia katika equipment ya kujenga ama vifaa ya kujenga damu, kutega maji ama water harvesting na mambo ya irrigation katika taifa letu ili kukabiliana na janga la climate change. Kwa sababu ya climate change tunahitaji ku harvest water ama kutega maji na kuweka storage ndio tuweze kuitumia katika kuendesha kilimo. Haya karibu miradi manne tumeshakamilisha mazungumzo yake.
Bila shaka Mheshimiwa Rais William Ruto, wakati Kenya ikipata hayo kutoka kwa Korea Kusini, Korea inafaidika vipi kutoka kwa Kenya? Kwa sababu kila anayetoa na yeye anahitaji kupokea.
Korea kwa sasa tunanunua bidhaa zao nyingi sana. In fact, ukiona kwa biashara sisi tunawauzia mali ya karibu shilingi bilioni 5, bilioni $500 million ambaye ni karibu bilioni 60. Lakini wao tunanunua mali yao ya dola milioni 200 na karibu 90, karibu almost a trillion shillings tunalipa mali yao, tunanunua mali yao kutoka hapa. Kwa hivyo wako na sababu ya kufanya biashara na Kenya kwa sababu sisi ni soko yao kubwa ya hasa vifaa kama vile makompyuta. Tunanunua simu kutoka kwao, tunanunua vifaa ama matrakta ya ujenzi kama vile Hyundai, Caterpillar na mambo mengine ambayo yanatumika katika mambo ya ujenzi katika taifa letu la Kenya.
Baadhi ya mambo ambayo umetaja ambayo Kenya itafaidika, Rais William Ruto, ni pamoja na mikopo, na tayari Wakenya wanalia sana mzigo mkubwa wa madeni ambayo kama taifa tuko nayo, na vile vile mzigo mkubwa wa ushuru ambao lazima tutoe ili kuweza kulipa madeni hayo. Je, ilikuwa ni lazima tuchukue mikopo hii au madeni haya kutoka Korea Kusini?
Jambo la kwanza nimekuambia ya kwamba kati ya hizi pesa kuna grant. Jambo la pili, ile mikopo tunaomba hapa ni kwa riba ya 1%. Ile tunakopa kule Kenya ni between 10 and 15%. Nikuulize, kama uko na nafasi ya kuendesha miradi ya maendeleo ukitumia pesa utakayopata kwa 1% kama vile ya kutoka Korea ama ya 10% kama ile tunakopa huko Kenya, wewe kama ungekuwa katika viatu zangu ungefanya vipi? Ungeendelea kukopa ile ya 10% ama ungetafuta ya 1% ambayo iko pamoja na grant ambaye haulipi? Nafikiri jibu lako litakuwa kama langu.
Bila shaka Rais William Ruto, kwa kumalizia tu, Aprili mwaka jana ulisema kwamba mikutano kama hii inapoongozwa Umoja wa Afrika ama AU inafaa kuwa ndio ipo pale katika mstari wa mbele kuweza ili muongee na sauti moja kama bara Afrika. Lakini kwa sasa tunaona viongozi wa mataifa mbalimbali ya Afrika wameenda pale kibinafsi. Ni kwa nini hamkuenda na sauti moja kama Umoja wa Afrika?
Nimekueleza vile tulivyo hapa, tulikubaliana awali vile tutakuja tukabiliane na mkutano huu. Nikiwa hapa tuko na viongozi nafikiri sijawahesabu, lakini kama 18 hivi marais wa kutoka bara letu la Afrika, tukiongozwa na mwenyekiti wetu.
Kawaida mikutano kama hii ingekuwa na marais 54. Tayari tumeanza kupunguza wale watu wanakuja katika mikutano kama hii, na hata katika mkutano huu tulikubaliana na ndugu zetu wa Korea ya kwamba tukishamaliza kukarabati Africa Union yetu, mikutano kama haya yatakuwa yanafanyika katika bara letu la Afrika. Tutakuwa tunajipanga katika ile Economic and Investment Summit ambayo tutaita marafiki kama vile Korea, tuite wa kutoka Marekani, tuite wa kutoka Asia, tuite wa kutoka China, wakuje tufanye mkutano na wao, tuwaeleze mipango yetu na tukubaliane na wao vile tutaendelesha bara letu la Afrika. Kwa sasa tumekuja hapa kwa mpango na tayari tulishakubaliana na ndugu zetu hawa, na ndio sababu umeona katika mkutano huu tumeyatangaza yale ambayo tulishakubaliana tayari, kwa sababu tulikuwa na mpango huu awali.